Namfahamu rais mmoja Afrika ambaye baada ya kuchaguliwa amefanya miaka 5, alitaka kupitisha mswada, alikuwa ameshasaini mswada wa kwamba nchini kwake kuwa mahakama ya Kiislamu. Huyo rais anasubiri baada ya nabii mmoja wa nchini pale akamwambia rais, mimi ikiwa umoja wa makanisa umekujia nyumbani ushauri, mimi nyumbani kwako sifiki, kwa sababu mimi ndiye ambaye niliomba ukawa rais. Nitakachokifanya, naenda mbele za Mungu mwambie akuondoe na mkeo abaki mjane. Jioni rais akatuma watu, nendeni mkamwite, yule ni babangu. Na wakati yule rais ni Muislamu, lakini yule ni Mkristo. Mtumeni aje nyumbani. Akaenda kuitwa, akasema sifiki. Alishachafua ikulu, sifiki huko. Na nasubiri kuomba, alafu tuangalie Mungu atakavyoshughulikia. Ilibidi mwenyewe achukue gari, anaenda kufika kwa nabii, baba, nimekuja kwako, niombee msamaha. Na baada ya msamaha naenda kuchana, nitachana ile karatasi ipo kabisa mezani, lakini nitachana. Mahakama ya jadi haikuwekwa katika nchi hii. Mamlaka. Tukitembea na Mungu vizuri, mamlaka ya nchi Mungu anaweka mikononi mwetu. Sijui kama unanielewa. Hivyo kuna nielewa vizuri? Narudi mara ya mwisho. Tukitembea na Mungu vizuri, mamlaka ya nchi Mungu anaweka mikononi mwetu. Lakini kuna hatua mpaka hilo jambo lifanyike. Na haya mambo yanaweza yakatusaidia kuwa kama vile msingi. Sasa tunatoka hapa, tulizungumzia katika maombi ya hiari kwamba Yakobo, huyu mwenzetu Elia ameomba kwa bidii. Tukasema kwamba maombi haya ya hiari yanatakiwa bidii. Na jana nilieleza bidii, nikasema kwamba maombi ya bidii yana mzingo, yana upana katika ulimwengu wa roho. Nilieleza mambo mengi jinsi ambavyo huwa yanaenda, yanafanya nini dhidi ya tatizo lililopo. Nilisema mambo mengi jana. Nilisema kuhusu mzingo, yani ua, fence ambayo maombi yanafanya katika ulimwengu wa roho. Nilisema kuhusu bakuli ambazo hujazwa na maombi ya watakatifu. Alafu Mungu anaachia zile bakuli zimwagwe duniani ili kutimiza kile ambacho watakatifu wanaombea. Kwa hiyo sasa tuzungumzie kitu kingine baada ya bidii. Maombi ya hiari yanatakiwa ushirika na Roho Mtakatifu. Jana tulizungumzia juhudi, leo tunazungumzia ushirika na Roho Mtakatifu. Tukisoma katika maandiko ya kitabu cha Warumi sura ya 8, utaona kuna neno pale katika sura ya 8 mstari ni ule wa 26. Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi ipasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Tunazo syllabus hapa, kama utahitaji syllabus unaweza kuja kutoboa tu na mchango kidogo ambao mwenyekiti atakwambia. Maana kuna mambo ambayo tunayatoa kwenye syllabus afu naongeza na maelezo. Katika kitabu cha Warumi sura ya 8, Paulo anazungumzia ushirika wa Roho Mtakatifu na mtumishi wa Mungu wakati wa maombi. Anasema kadhalika Roho hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana sisi hatujui kuomba jinsi ipasavyo. Kuomba, kuna kuomba na kuna kuomba jinsi ipasavyo. Na ili uweze kuomba jinsi ipasavyo, Roho Mtakatifu ndiye anakusaidia. Sasa unatakiwa ujue hili andiko matumizi yake, watu wengi wanaharibu hili andiko. Watu wengi wanaharibu. Watu wengi wanakaa ni wadhaifu kiroho, maisha yao sio mazuri, na wanachukua hili andiko wanasema kwamba Roho hutusaidia katika udhaifu wetu. Hiyo kaa hivi tu, Tutakapoenda mbele za Mungu kwa maombi atatusaidia, yaani atatukubali na udhaifu wetu. Unaeleza hilo andiko sivyo lilivyo. Bwana Yesu atuhurumie sana. Unalieleza tofauti kabisa na jinsi lilivyo. Hili andiko linaonyesha ya kwamba mwanadamu, mtumishi wa Mungu, anapoenda kuomba Mungu, kuna wakati anaweza kuomba isivyopasa, na akiomba isivyopasa hatojibiwa, na anatakiwa sasa aombe ipasavyo. Na katika kuomba ipasavyo anatakiwa awe na ushirika na Roho Mtakatifu, kwa sababu yeye ni mdhaifu. Mdhaifu. Kuna nini hapa? Udhaifu katika kuomba upo wapi? Wakati ambapo mtu anaomba Mungu, amepeleka hitaji lake, anaomba, anaomba, anaomba asipate majibu, anaomba asipate majibu, anaomba asipate majibu. Alafu anaenda mbele za walimu na watumishi wengine, wanamwambia naam, Mungu alishasikia, atatenda kwa wakati wake. Sasa wewe unasema basi hili hitaji Mungu alishajibia, aidha atatenda kwa wakati wake, naacha kuliombea. Nabii hatakiwi kwenda hivyo. Kuhusiana na maombi, nabii hatakiwi kwenda hivyo. Jana tulisema kwamba nabii katika maombi ya bidii anaomba liwalo na lifanye nini? Na liwe. Mungu usipobadilisha mambo hapa, afadhali nife badala ya watu wangu kufanya nini? Ndivyo nilivyoeleza jana. Mnaona? Kwa hiyo maombi ambayo unayoyaomba yasijibiwe kuna sababu. Sasa wakati ambapo wewe unaenda mbele za Mungu kuomba, hili andiko linasema kwamba Roho Mtakatifu hutusaidia udhaifu. Udhaifu ni upi? Kuna wakati unapanga hitaji, nitaombea hili hitaji, lakini haujui kanuni hitaji hili katika ulimwengu wa roho, kwenye mapenzi ya Mungu, hili linakubaliwa aidha halikubaliwi. Na utajuaje ya kwamba hili hitaji ambalo nimelipanga halikubaliwi? Wakati ambapo umeomba Mungu, unaanza kuingia kwenye maombi na umekuwa na ushirika na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anakupa alama ya kukuonyesha kwamba hili hitaji halikubaliwi. Alama hizo, ya kwanza ni unasikia moyoni unaingia huzuni. Unaomba lakini ndani kuna huzuni. Hiyo ni alama ya kwanza. Alama ya pili, unaweza kufikia mahala ukasinzia, ukalala usingizi. Sasa mimi nimekuja kuomba, naanza kusinzia, kuna nini? Unatakiwa uache kuomba ile hitaji, kuliombea. Uanze kumuuliza Roho Mtakatifu, hautaki hili hitaji? Kwa sababu andiko linakwambia hivi katika mstari wa 27, inasema hivi: na yeye aichunguzaye mioyo ajua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo nani? Mungu. Yaani Roho Mtakatifu, nilieleza jana kwamba mbele ya kiti cha enzi kuna roho saba ambazo zinawakilisha Roho Mtakatifu kwenye kiti cha enzi. Sasa kupitia roho saba mapenzi ya Mungu hujulikana kwa wanadamu kupitia hizi roho saba wakati roho anapokuja duniani. Na wakati ambapo wewe una hitaji lako, yeye ambaye anajua nia ya Mungu kwenye kiti cha enzi anaweka huzuni ndani yako kukwambia hili hitaji ambalo umetaka kuombea hili halikubaliani na mapenzi ya Mungu kwenye kiti cha enzi. Ukiomba haitapata jibu. Sasa unaposikia huzuni na usingizi unakujia, unasema hili hitaji, Roho nipe hitaji lingine. Unaanza kumshirikisha, nipe hitaji nitakalokuombea na niliombeje? Unanielewa vizuri? Hawaelewi, wako kimya. Wengine wanacheza na watoto. Wako kimya kabisa, wengine wanacheza na watoto. Hii ni sikitiko sana. Tena sana. Roho Mtakatifu unapofanya naye ushirika, ninyi mabinti, kesho utaolewa, unatakiwa uombe Mungu akupe mume ambaye utaendana naye sambamba mpaka mwishoni kaburini.
Na kama maombi yatakuwa yale ambayo nilisema jana, unaenda mbele za Mungu lakini moyoni umebeba tayari picha ya mtu, Mungu anakwambia huyo huyo. Jana nilisema kuna aina ngapi za mapenzi ya Mungu? Wale niliokuwa nao jana. Ulikuwepo Majela? Au ulikuwa umeshatoka? Majela ulitembea sana jana. Mambo yalikuwa mengi kichwani. Nilisema kwamba kuna aina mbili za mapenzi ya Mungu. Kuna mapenzi yaliyopo na kuna mapenzi ya kulazimishwa. Mungu anaweza akatenda jambo kwa wewe kumlazimisha, lakini sio mapenzi yake. Lakini atakapokuambia fanya, ukianza kufanya tena anakuja kukushambulia. Nikatoa mfano jana wa Balaamu. Mungu alimwambia Balaamu nenda. Balaamu amekuja kukodiwa na wa Moabu kwamba aende kulaani wa nani? Waisraeli. Mara ya kwanza akakataa. Mara ya pili alipoona wamekuja na vifurushi vya vitu, akasema hey, mtu akienda hapa vifurushi hivi bwana nitapata. Moyoni ameridhia kwenda. Ndo akaenda, ngoja, ngoja niulize Mungu sasa. Ndo akaenda mbele za Mungu, lakini moyoni ameridhia. Mungu, unataka nifanyeje? Mungu akamwambia nenda. Mungu anafuata mapenzi yake. Balaamu anaanza safari, kufika njiani punda breki. Anaanza vita yeye na punda wake. Na ndivyo walivyo manabii na watumishi wengi katika maisha yao ya huduma. Wana migogoro na watu wengi, wana migogoro na watu wengi kwa sababu wana blindness, wana upofu, hawajui yapi mapenzi ya Mungu ya kufanya. Mtumishi wa Mungu hatakiwi kuwa na migogoro na watumishi wengine, hapana. Kwa sababu Roho Mtakatifu mahala alipo kuna amani. Na ukisoma katika maandiko ya Wakolosai sura ya 3 mstari wa 15 amesema tumeitiwa kifungo cha amani. Nimeeleweka? Sasa ukiona wewe uko hapa migogoro, mimi nawatoka, naenda kuanza vya kwangu. Huko nako tena vurugu, ujue tatizo wewe ndio unalo. Sijui kama unaelewa vizuri. Ulikuwa hapa vurugu, natoka naenda pengine. Hapa napo vurugu, jua wewe ndio una matatizo. Kwa nini hawa hawakuwepo hapa? Ulitoka, kulikuwa tatizo. Tena umekuja hapa umekuta wengine ambao wako kwenye kundi lile, tena matatizo. Wewe ndio una problem. Na tumeitiwa kifungo cha amani. Sasa kama hauoni moyoni mwako Yesu ameachia kifungo cha amani, ujue kwamba una tatizo la utu. Sasa Roho Mtakatifu anaacha huzuni, anaweka huzuni ndani yako. Hili hitaji unaliombea, lakini moyoni unasikia kuna huzuni. Hili hitaji unaliombea, lakini unaona kuna kama upweke. Nimesema mambo mawili na tatu ni upweke. Mimi ninaomba nasikia kama upweke. Ina maana Roho Mtakatifu anakupa alama za kwamba uko peke yako, siko na wewe kwa hilo hitaji, kwa sababu kwenye kiti cha enzi halitakubaliwa. Utaniuliza ni kwa nini? Jibu ni kwamba mahitaji yetu yanapimwa kwenye kiti cha enzi, kwamba hili analoliomba majibu yake ataweza kubebana nayo. Hili analoliomba ardhi ambayo amekalia itaweza kubebana nayo kulingana na mazingira yaliyonayo. Kwa hiyo kwenye kiti cha enzi hayo mambo yanapimwa. Unaona bwana? Kwa hiyo unatakiwa ujue sana. Mimi nakujua mzee mmoja pale Kigoma pale alikuwa na mke, akaanza kuomba Mungu amwezeshe ampe pesa, alikuwa hana chochote. Mungu akatuma watu, nenda umwambie kwamba namjibu sasa, mwezi huu nitamjibu. Sasa siku moja alikuwa nyumbani, moyo ukamwambia toka hapa Kaseke nenda Kigoma kwa kakako uende kusalimia, tena uende kwa mguu. Akaingia ndani akaaga watoto, akaanza njia kwa mguu. Anakaribika kufika kwenye daraja lile la mto Luichi, akasikia haja, ngoja niende haja. Anafika mahala moyo unamwambia nisikalie hapa, inawezekana watu wananiona, ngoja niende mbele. Alipofika mbele kidogo akakuta pale kuna baloni, zile baloni zile za pipa tatu. Kwa nani waliokuja kuweka baloni hizi hapa, zile kubwa kubwa za pipa zile? Akajaribu kutikisa moja, akaona chini kuna wallet kubwa. Kufungua ile wallet mna hela. Sasa yeye hajui dala. Hawa hivi vitu hapana. Hajui Mungu Kwamba mwezi huu nitajibu ni muondoe kwenye umaskini. Ngoja niende kwa mwenyekiti. Akaenda Kasuku pale kwa mwenyekiti. Mwenyekiti, wezi kuna mahala wameiba na mimi nimeona na wallet hii, na tena nikuonyeshe vitu. Mwenyekiti akaita wanamgambo, twendeni na baskeli, wakazoa vyote. Akaenda safari, akafika Kigoma, akamhadithia mkubwa wake. Mkubwa wake akamwambia, wewe mdogo wangu, hapa hakuna kitu. Hapa hakuna kitu. Hakuna. Muda wote huu wewe unamwomba Mungu akupe hela uoe. Sasa leo wewe umekuja kwa mguu, haukuzoea kupita kwa mguu pale, wewe unasubiri basi ya Mwarabu. Leo huyu umekuja kwa mguu, unafika mahali unasikia haja, unaenda haja, unaenda kuona kuna ballon na wale, tunachukua ile ballon na wale tunaenda kuwapa kwa mwenyekiti, eti kwamba wewe ni mtu mzuri. Utakufa maskini ndugu yangu, nakwambia. Akaona huzuni. Aliporudi, ngoja nipite kwa mwenyekiti. Maana alifanya wiki kule. Kupita kwa mwenyekiti, mwenyekiti, uliniambia kwamba nitakaporudi nipite hapo utanipa taarifa. Nipe taarifa. Mwenyekiti akamwambia ukirudi hapo tutakuweka ndani. Kwanza utoke haraka. Maana simu ilipigwa kwamba wewe ulikuwa miongoni mwa watu walioiba. Tatizo. Tusipojua kushirikiana na Roho Mtakatifu katika maisha na alama ambazo ameweka ndani zetu, tutakufa maskini. Na Mungu hakutuitia umaskini. Umaskini sio mpango wa Mungu katika maisha ya kanisa. Sivyo? Tatizo, akili zetu zimeharibiwa na walimu waliotaka kututawala. Ili mtu akutawale anaanza kuharibu mind. Anaharibu mind yako. Kukuonyesha kwamba kila kitu wewe hauwezi tu, kila kitu wewe. Sasa unakuwa siku zote mimi ni wa kutokuweza tu. Ni wa kusaidiwa, siwezi kufanya. Anaharibu mind yako, mawazo yako yaharibike. Fikra zikiharibika unabaki mtu wa kutegemea, mtegemezi. Na ndio maana utakuja kuona makanisa yetu tangu Afrika tunabaki ni watu ambao tunapenda kusaidiwa. Unaona? Na wengi wetu watapoteza taji kwa sababu ya hilo. Nisiende mbali, muda uniruhusu. Tunazungumzia kushirikiana Roho na jinsi ambavyo Roho anaonyesha, anaweka alama ndani yako ili kwamba ujue kwamba hili hitaji halikubaliwi kule, ngoja tubadilishe. Na kwa kubadilisha sasa unatakiwa uhusiane na yeye akusaidie, akupe hitaji lingine. Tuko tunaelewana vizuri? Unatakiwa ushirikiane na yeye akupe sasa hitaji lingine. Maana yeye ndiye ambaye anajua nia, mapenzi ya Mungu. Anakuletea hitaji ambalo utaombea. Hicho ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili, anakupa akili. Anakupa akili. Katika mstari ule anasema anakupa akili. Unaona? Hivyo ndivyo ilivyo Roho Mtakatifu tunaposhirikiana naye. Kwa hiyo katika maombi haya unatakiwa kuwa na ushirika na Roho Mtakatifu. Yeye Roho anatuombea kwa kuugua mbele za Baba. Sasa tueleze kitu kingine. Maombi ya hiari ni maombi ambayo ni maombi ya kumwomba Mungu akupe akili halisi. Akili halisi. Akili halisi ni ya muhimu sana kwa nabii anayeomba Mungu. Akili halisi. Danieli katika kitabu cha Danieli sura ya 9 aliomba. Aliposoma vitabu vya nabii Yeremia akaona siku za kurudi kwao Yerusalemu zimetimia. Akaenda mbele za Mungu, kwa nini sasa umetukawiza tusirudi nyumbani? Ukisoma katika maandiko ya kitabu cha Daniel sura ya 9 kwenye mstari wa 23 unaanzia pale unashuka, Mungu alituma malaika. Malaika akaja kumwambia Danieli, nimetumwa nikupe nini? Nikupe nini? Hakuna ambaye amefungua Biblia? Nimesema Danieli sura ya 9. Katika Danieli sura ya 9 unakuja kuona Danieli anazungumza kwamba ametumwa. Unaona? 22 akaniagiza akaongea nami akasema, Nimetokea sasa ili nikupe akili upate kufahamu. Mwanzo wa maombi yako ilitolewa amri, nami nimekuja kukupasha habari, na wewe umependwa sana. Basi utafakari habari hii na kuyafahamu mambo haya. Malaika ametumwa kuja kumpa akili ili ile akili iwezeshe kufahamu. Sasa je, Danieli hakuwa na akili? Jibu, Danieli alikuwa na akili. Kwanza Danieli alikuwa msomi. Alikuwa mtu ambaye alionekana mbele za mfalme ana hekima ya hali ya juu. Lakini wakati ambapo anaombea hitaji la kurudi kwao, Mungu anatoa malaika, malaika aje kumpa akili. Kuna akili ambayo Mungu anatupa. Hiyo akili inatuongezea vitu vingi sana. Na kuna akili za kawaida ambazo tumezaliwa nazo. Hizi akili zinatofautiana. Malaika akamwambia kwamba nimetumwa nije kukupa akili. Kwa hiyo mambo ya mafunuo, ya maono, tunapotembea na Mungu kwenye maombi yanahitaji akili ya kipekee ya kupewa na Mungu, ndipo uweze kufafanua mambo mengine ambayo yana mafumbo yasiyoeleweka. Kwa hiyo Danieli alipoomba, malaika akaja akamwambia kwamba Danieli, nimetumwa ili nikupe akili. Akili isaidie kukupa mafumbo. Ukisoma katika maandiko ya Tito sura ya 2 mstari wa 3 hadi mstari wa 5, akili hiyo inasaidia wanawake vijana kuwapenda watoto wao. Maana wanawake vijana Paulo aliwaona kwamba huwa hawapendi sana watoto, wanakuja kupenda watoto wameshakuwa na utu uzima. Na ndio maana wanawake vijana kadhaa huwa hata kama amezaa watoto wawili, tatizo likiingia watoto watatu, anaamua kuacha watoto na anaenda kuolewa pengine. Sasa maandiko yanasema kwamba Paulo anamwambia Tito kwamba wazee wa kike wawafundishe hawa wanawake vijana ili wapate akili. Akili ya kufanya nini? Ya kuwapenda waume na watoto wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Na huko ambako tumekuja, ndoa nyingi ziko zinaharibika sababu ya pande zote mbili, wanaume wanawake wanakuwa hawapendani, wanapenda hela zaidi kuliko kupendana. Na hiyo inakuwa ni shida sana mbele za Mungu. Akili hiyo inasaidia kukaa na wake kwa wanaume, wakae na wake zao vizuri ili maombi yasizuiliwe. Mwanaume yeyote ambaye anamuona mkewe kama kinyago, maombi yake hayafiki mbele za Mungu. Kwa upande wa pili, mwanamke yeyote ambaye anamuona mumewe kuwa kinyago, maombi yake hayawezi kufika. Sababu mume ni kichwa cha nyumba kama Kristo alivyo kichwa cha kanisa. Huo ni mpango wa Mungu, sio mpango wa mataifa yaliyoanguka. Taifa hili tulilomo ni watu ambao walipokea uamsho mkubwa sana, lakini baadaye walianguka, wakaachia mambo ya uhuru unaopindukia kuingia. Na hivyo unaweza kumfuata Mungu huku unalewa, haina shida. Haina shida. Kunywa pombe unavyotaka tu, Mungu yuko kwako, haina shida. Huko unasaidia akili zako zivurugane, una mambo mengi kichwani. Lewa tu, haina shida. Ni nini? Ni sigara. Wewe piga sigara, haina shida. Huko unasaidia kumeni zako usipate baridi sana. Lakini kweli kabisa moshi wa sigara unaweza kusababisha baridi usipate mwilini kweli? Sivyo. Ni mawazo yanayotokana na anguko. Akili inasaidia kutambua alama ambazo Roho ameweka ndani yetu. Danieli alipokuwa anaomba katika kitabu cha Danieli sura ya 8 mstari wa 18, utaona tena katika sura ya 10 mstari wa 9, Danieli alipokuwa anaomba alipatwa na usingizi. Sijui kama kuna tatizo hapo, mngeniuliza. Kuna tatizo lolote kijana? Kuna tatizo lolote?
Hapana pale.
Maana nisiharibu energy kwa watu ambao hawaoni thamani ya kile kitu. Afadhali nikae chini. Kama muoni thamani, afadhali nikae chini, itanisaidia sana. Badala ya kupoteza muda watu wanasema na mimi naona Natakiwa nikate, kwa sababu mimi nafanya ualimu hapa na sibembelezi. Hivi tunaelewana? Na kama unaona kwamba ninavyosema havikuingii, vinavuruga kichwa, upandishe kidole uje hapa niombe pepo atoke, uanze kusikia. Na kama una mambo nyumbani, toka taratibu tu nenda nyumbani, badala ya kuweka zogo hapa. Ni mahala ambapo patakatifu ambapo Mungu amechagua kwamba kwa leo tupokee hili neno, kwa sababu wakati mwingine hatutalipata. Na kila neno Mungu ameliweka kwa wakati wake. Hili lina wakati kwa siku ya leo, kwa sababu siku moja nifungua simu nikaangalia kwenye YouTube, nikaona kuna mtu, nikauliza hapa ni nchi gani? Nikapigia mwenzangu ambako Dar es Salaam, akaniambia hapo ni Kenya. Anasema kwamba kuna watu, kuna mataifa matatu ambao Mungu amewanyang'anyia nchi. Taifa la kwanza ni Israeli, taifa la pili ni Umarekani, taifa la tatu ni wewe ulioko hapo, ni mimi. Na nchi ambayo Mungu anatunyang'anyia ni Kongo, ardhi yako wewe. Sasa wakati ambapo tunafundisha jinsi unavyoweza kwenda mbele za Mungu kunyang'anya ile ardhi, wewe unaanza zogo, kichwani hakuna kitu. Unaridhika na kazi unayoifanya kwenye kampuni, lakini baada ya miaka 10 huko wima utashindwa na hiyo kazi, hautaifanya. Uandike ninavyokuambia. Kule kwetu tuna watu wengi weusi ambao tumewakuta huku hawafanyi hizo kazi, wengine wamepata magonjwa. Hii ni nchi ambayo inajua kubeba watu kiutumwa. Hii jaribu kuuliza watu ambao wameshanunua nyumba huku, nyumba zote zinalipia tax, zinalipia insurance, nyumba zote. Hiyo kule ambako tulitoka lipo. Kwa hiyo kama hauelewi tunavyofundisha hapa, itabidi nimwambie Mungu nikate, umenituma mahala ambapo sipo. Yawezekana Mungu kanituma mahala ambapo sipo, akanitafutia mahala pengine ambapo nataka kufundisha, ambapo watu watapokea, kwa sababu mimi najua alama katika ulimwengu wa roho ya kwamba watu ni eneo ambalo nimepewa, na haiwezi kunisikitisha. Nitakata tu najikalia chini, alafu tunaangalia twende sasa, tutaonana kule mbele. Haya mafundisho yanakuja ili kukutoa kwenye ujinga, kwa sababu wengi wetu tunamfuata Mungu lakini wajinga, hatujui kuomba jinsi ipasavyo, na ndio maana tuna matatizo chungu nzima. Tumu manabii, lakini manabii ambao wamefukuzwa kwenye nchi yao. Tuko manabii lakini kwenye nchi hatupo. Hapo ambapo umekuja wewe unasema kwamba nimetumwa na Mungu niende Marekani, niende kuhubiri, anza Kiingereza. Akija hapo unaanza no English, no English. How are you too? No English. Unaanza na no English. Sasa wewe unaamua unaanza na no English, unaweza kuhubiri kweli? Utahubiri kwa njia gani sasa? Kwa hiyo fuata kile ambacho Mungu anakufundisha, kikusaidie, kikutoe kwenye ujinga, kikupeleke katika uelewa.
Moto.
Sasa ninazungumzia haya mambo haya. Tunaona Danieli alipata usingizi. Sina muda wa kusoma sana, ama ningekuwa na mtu ambaye anaweza kujua spidi tungeenda kwa spidi. Danieli alipata usingizi. Ukija katika sura ya 8 mstari wa 26, Danieli aliugua kwa muda wa siku kadhaa. Hizi ni alama ambazo Roho Mtakatifu alikuwa anaachia kutokana na maombi na maono aliyokuwa anapata Danieli. Na hayo mambo hutokea kwa watu kadhaa wa kadhaa. Kwa siku ya leo hutokea, na wengine huwa hawajui kwa nini anatokea. Lakini yamkini kupitia somo hili ingekuwa ni occasion, yani ilikuwa ni nafasi ya wewe kuweza kujua haya matatizo kumbe ni hivyo. Sasa jambo lingine, jana nilieleza kuna alama ambayo Petro aliwekewa. Petro alienda ako Yopa akasikia njaa. Wakati anasikia njaa, ngoja niingie kitandani nipumzike, akazimia.
Takushika.
Yuko katika kuzimia, maono yanakuja. Kumbe mpango wa Mungu ulikuwa kwamba aondolewe akili ya kufunga kwamba mataifa yeye hawezi kuwaendea mataifa, ni watu najisi.
Alama ilikuwa ni njaa ambayo ilimpelekea aende chumbani apumzike kitandani. Na alipofika kitandani akazimia, akapata maono. Alipotoka kwenye maono, watu wanakuja kumuita aende kwa Cornelius. Na yeye akasema nitaenda kwa sababu hili ndio lile ambalo nimeonyeshwa kwenye maono. Ukisoma katika kitabu cha Samueli wa pili sura ya 21 mstari wa kwanza hadi mstari wa 14, nchi ya Israeli imeingia shida, tauni imeingia, watu wameanza kufa. Daudi akasema haiwezekani, ngoja niende mbele za Mungu. Nazungumzia akili ya kutambua tatizo, chimbuko lake. Danieli akaenda mbele za Mungu. Mungu, kwa nini watu wangu wanakufa na tauni? Mungu akamjibu, tatizo ni la Sauli. Sauli ameua Wagibeoni. Na kwa sababu Sauli ameua Wagibeoni, nimeona niachie tatizo hili la tauni kwa watu wako hapa. Sasa Mungu nifanyeje? Mungu anamtuma, nenda kwa Wagibeoni wakwambie, Wagibea wakwambie utakachofanya, na ukitekeleza tauni inakwisha. Sauli akaja, tafadhali, Daudi akaja kwa Gibeoni hakukusanya Wagibea. Ndugu zangu, mna tatizo gani na sisi? Wakasema sisi tatizo tulilonalo sisi, Sauli ni nyumba ya Sauli ilituua sana, na tunachokitaka ni kwamba uchukue watu 7 wa damu yake nao wauawe, wakiuawa tunaridhika. Akasema haina shida. Askari, ingieni katika familia ya Sauli, mchukue watu 7, lakini Mefiboshethi msiguse. Alikuwa mtoto mlemavu wa Jonathan, na yeye na Jonathan walikuwa wamependana sana. Askari wakaingia pale wakachukua watoto 7. Hiyo ndio vizuri mzee. Ueni damu imwagike. Damu ikamwagika. Mungu akaachia tauni. Kwa mfano huo huo tu, ndugu ambao wamesababisha sisi tukimbie, mambo haya wanayasema wazi na hatuwezi kuficha, kwa sababu sisi sio watakatifu zaidi ya Roho Mtakatifu. Hapa kwetu kuna mtu ambaye ni mtakatifu zaidi ya Roho Mtakatifu, eh? Tunaweza kumpata? Kuna mtakatifu zaidi ya Mungu? Mungu ndiye alianzisha vita. Anaitwa Bwana wa majeshi, ndivyo anavyoitwa. Anaitwa Sabaota, yaani ambaye anayejua kuongoza vikosi. Wanasema wazi hao watu hao ambao wamesababisha leo tuwe hapa, wameingia nchini wakiwa ni wakimbizi, kama tulivyoingia Tanzania tukiwa wakimbizi, wakalelewa kwenye ardhi yetu. Walipopigwa na baridi sana kwenye eneo ambazo walifikia, wakaomba wapelekwe kwenye milima, na kwenye milima walikopelekwa, sababu nchi yetu haijui upelelezi, wakapata nafasi ya kuwa wanafanya vikao ya jinsi gani wataunda mipango ya future ya kupata ile nchi. Walipokuwa wanaangalia mambo, wakaona kuna makabila ambayo ni makabila ya kikuhani, tufanye urafiki na haya makabila. Sijui kama unanielewa. Wakafanya urafiki na yale makabila ambayo ni makabila ya kikuhani. Mambo yote ya ukuhani tunayoyafanya wakaingiza na Mungu. Wakaanza kuwa wanafundishana. Baada ya kufundishana, tuangalie siri za kubomoa haya mambo kwenye ulimwengu wa roho, tujifunze madhaifu yao. Wakaanza kujifunza madhaifu yetu, wakachukua yale madhaifu wakaanza kwenda mbele za Mungu. Sasa sisi tunashtakiwa na shetani, tunashtakiwa na wao. Sasa kuja kuingia kwenye makanisa huku tuko na yembele yembele tu, yembele yembele tu, yembele yembele tu. SP, PFA, Methodist hawapatani. Mimi ni Methodist bwana. Sisi ndo wale grand. Sisi ni PFA bwana, sisi tuna wazungu bwana. Sisi ni YCP, tuna watu ambao wamesoma sana. Hatuwezi kushirikiana. Roho Mtakatifu akatoka. Maana Roho Mtakatifu hakai mahala ambapo wana wa Mungu wanapigana. Hakai. Hiyo ni system, ni kanuni ya Mungu. Tukianza kupambana hapa, Mungu anatoka. Hata kaa upande wa huyu wala upande wa huyu. Na andiko linaweza nikakupa. Mnabaki hivyo, anaangalia sasa mwanaume amenye mwenzie. Tukienda kwenye kitabu cha Waamuzi, wakati ambapo Israeli wanapigana wa Benjamin, Wa Benjamin walienda kuomba, Mungu asijibu. Israeli wanaomba, Mungu asijibu. Sijui kama mnanielewa.
Ukipata nafasi nyumbani mtasoma na maandiko ninayosema. Kwa hiyo hao watu wakafanya mipango ya kwamba ardhi ile ichukuliwe, kwa sababu mpango mkubwa uliokuwepo na ambao ulifeli, uliotuletea matatizo, wakati ambapo wao wamekimbizwa kutoka kwao, walikuja kukaa na kuchukua mawazo, tufanyeje turudi nchini, tutake nchi yetu. Wakagundua Kabila mzee yuko polini, wakaenda kujiunga na Kabila, wakamwambia tutakusaidia kumuondoa Mobutu, alafu na wewe utusaidie urudi kwenye nchi yetu tuchukue utawala. Sasa hii program ilipofeli, lakini Kabila ameingia kwenye madaraka, wakaona basi wamuue Kabila, mmoja wao apate nafasi. Akipata nafasi atakamilisha ile jambo lake. Sijui kama unanielewa vizuri. Na mpango wao ni kwamba ile ardhi wakipata mikononi pa msomi yeyote wa kwetu wa Mkongomani anamalizwa. Mtu yeyote ambaye ana pesa Mkongomani anamalizwa. Sasa wewe, nimeenda Marekani bwana, hela Marekani ni Ulaya, ni mbinguni, duniani kama mbinguni. Sawa, endelea, utaona hakuna raha ya kuishi duniani kama hauna chimbuko la ardhi. Hakuna. Wewe ni mtumwa, wewe ni mtumwa. Hakuna raha ya kuishi duniani kama hauna chimbuko ya ardhi. Hata Abraham, wakati ambapo Mungu amemwambia kwamba nenda Kanaan nitakupa nchi, maandiko ya kitabu cha Waebrania inaniambia kwamba Abraham alikaa hana hata mahala pa kuweka kwato. Sasa ili Abraham apate mahala pa kuweka kwato, kuna mambo yaliyofanyika ili Abraham aanze kupata eneo sasa. Kwa hiyo kukaa nchini hauna eneo wewe, nenda hivyo tu, utajua baada ya miaka 10 hapo mbeleni. Kwa hiyo mambo yakawa mabaya, mwishowe tunakimbia. Na sisi tunakimbia, tumelala usingizini tu, lakini mpango unaendelea. Na Mungu anasema hapana, tujifunze jinsi ya kuomba ipasavyo ili tuingie kwake tumuombe aondoe nchi kule ambako imeenda, irudi kwenye mikono ya watoto wake. Sasa wewe unakaa tu Ni kama vile uko darasani umefanya mtihani wa mathematics umepasi na 40. Sasa umekuja assistant professor amekwambia mimi nimekuja nikusaidie tuition. Baada ya tuition, maana nina tuition za mitihani yote ambayo chuo chenu wanafanya, nitakufanyia tuition kupitia ile mitihani na unaamini utapasi. Sasa wewe unasema mimi sina muda wa kufanya matuition, nimesharidhika na mara tatu. Yule mtu ataona hapa kuna kitu. Nauliza wanafunzi wenzangu, yule professor ataona hapa kuna kitu? Ataona hakuna kitu. Na ndio mfano huu. Unaona? Kwa hiyo tuko hapa, tunaishi hapa. Fanya chochote unachotaka kufanya, fanya. Lakini ujue kwamba asilimia kubwa ya ardhi yetu haiko mikononi mwetu. Na wanaoweza kurudisha ile nchi irudi mikononi mwetu ni waombaji, manabii peke yake. Kwa sababu wasomi wote wa Kongo wameshindwa. Kanisa la Wakongomani limeshindwa. Wachungaji walioko Kinshasa wamekula rushwa. Na kwa sababu wamekula rushwa, wamenajisika mbele za Mungu. Hawezi kuombea nchi mpaka watubu kwanza. Wamekula rushwa. Nakwambia mambo ambayo nayajua. Wamekula rushwa. Kushuka huku kwetu nako si wachungaji wengi na manabii wengi ni wachawi, wengine wameua. Wanapoenda mbele za Mungu, Mungu anaangalia mikononi mna nini? Kuna damu za watu. Mungu anawapa mtu kisogo. Hawezi kusikia. Kuna wachungaji ambao waliwapa wachungaji wengine sumu. Sasa anaenda mbele za Mungu, Mungu anasema no, siwezi kusikia. Kuna manabii ambao ni manabii lakini ni wachawi, wanapoenda mbele za Mungu, no, siwezi kusikia. Kunatakiwa kufanyike reformation, spiritual reformation. Mabadiliko ya kiroho yasipofanyika tunaangamia. Na mabadiliko yanaanza hapa. Kwa sababu Israeli waliokuwa ugenini ndio ambao walienda kuchipusha Israeli.
Akina Zerubabeli walipoambiwa kwamba rudeni, waliporudi wao ndio ambao walitipusha Wayahudi waliobaki, kwa sababu walikuta ndugu zao wameanza kuoana na mataifa kama kawaida. Wanaanza kuoa watu wa kimataifa kama kawaida na kuona wanaridhika. Nehemia anasema kwamba alifikia mpaka kuchukua ndevu za wengine, kung'oa ndevu. Ndio maandiko ya Nehemia anasema. Sio rahisi. Wenzetu wengi kule wamejichafua. Kuna wengine wanatafuta utakatifu. Sasa tukiungana nao katika ulimwengu wa roho, kuna kitu ambacho Mungu atafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukatuma hela nyumbani ununuliwe uwanja na ukajenga nyumba nzuri, lakini hao jamaa kwenye mikataba yao wamesema kwamba wakipata udongo ule kwa mara ya mwisho wakiupata, nyumba zote nzuri zile zinataifishwa. Zinataifishwa. Nakwambia mambo ambayo ni sahihi kabisa. Yaani tusipoomba kuna shida kubwa. Tena maombi yanayopasa. Kwa sababu kuna hatari. Kusanya dala unavyotaka, lakini kuomba ni jambo la busara na la muhimu sana. La muhimu sana. Alafu nimefurahia huduma ambayo Mungu ametufanyia jana, na nimewaambia wenzangu kwamba tukizingatia hili jambo ambalo Mungu ametufanyia hapa, naamini kuna ukombozi mbeleni. Kuna kitu ambacho Mungu ametufanyia sikuwa nadhani kwenye akili zangu. Na nilipokiona nikaona hapa kuna mabadiliko, kuna tumaini. Lakini yanaomba tuungane katika utakatifu, tuungane katika upendo. Ile mioyo ya kwamba mimi nitatoka sitaki kuungana na wenzako, acha. Hakuna utakachokifanya peke yako usipoungana na wengine. Maandiko yanasema kwamba ajitengaye na wenzie atafuta matakwa yake mwenyewe. Hautafaulu. Hautaweza wewe kumhubiria Marekani hivyo ulivyo usipoungana na wengine kuangalia strategy za nchi zilizoendelea, kufikia watu wa nchi zilizoendelea katika evangelization. Hauwezi. Wana akili hawa. Ndio maana unaona wanafuga mbwa, kwa sababu mbwa ana sensi ya sita. Na kila mara wanakaa na nyoka. Kuna wakati wanaongea na nyoka. Sina muda wa kukuchambulia haya mambo upate kuyaelewa kwa nini. Sio jinga, wana akili sana. Tena sana. Sasa na kuna kusudi la Mungu kutuleta hapa. Muda wangu unaenda sana, siingie kwenye makusudi yale, lakini niseme kwamba anachokitaka Bwana ni kwamba tuelewe na tuingie kufanyia kazi yale mambo anayotufundisha kupitia somo hili. Sasa kuna vita katika ulimwengu wa roho. Unapoomba, unapokuwa mwombaji, ujue kuna vita. Naingia katika kipengele cha vita vya kiroho. Nizungumzie machache. Vita, tunapoomba, vita vinaweza kutujia katika maeneo matatu. Mimi kwenye pamphlet nimeandika mawili. Nataka ulia na kalamu ongeze la tatu. La kwanza, vita vinakuja unapoenda mbele za Bwana. Naenda mbele za Bwana nianze kuomba, nina hitaji langu, ninaombea mke wangu ni tasa, nataka azae. Mimi nimepiga magoti, nianze kuomba. Mungu yeye haangalii magoti ninayopiga. Mungu yeye haangalii koti ambayo nimeenda nimevaa. Unanielewa eh? Hakuna. Kuna kitu katika ulimwengu wa roho ambacho kinaangaliwa. Katika ulimwengu wa roho wanaangalia muonekano wako kiroho. Ukija katika maandiko ya kitabu cha Zekaria sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 4, wakati ambapo Israeli wametoka Babeli wameingia nchini, kuhani mkuu Yoshua alitaka kwenda mbele za Mungu, akaja karibu na malaika. Hebu tusome hilo andiko usikie. Nimesema Zekaria. Zekaria, usikie andiko hili linavyosema. Soma maandiko ya Zekaria sura ya 3 ukianza kwenye mstari wa kwanza hadi mstari wa 5. Kisha akanionyesha Joshua kuhani mkuu amesimama mbele ya malaika wa Bwana, Shetani amesimama mkono wake wa kuume ili kushindana naye. Bwana akamwambia Shetani, Bwana na akukemee ewe Shetani. Naam, Bwana aliyenichagua Israeli na akukemee. Je, hiki si kinga kilichotolewa motoni? Motoni, yani kule ambako kulikuwa mateso Babeli. Basi Joshua, kwa nini Shetani alimsogelea wakati yeye amesimama karibu na malaika wa Bwana? Mstari wa 3 unatoa jibu kwamba basi Joshua alikuwa amevaa nguo chafu sana, naye alikuwa amesimama mbele za malaika. Shetani kilichomapproach, kilichomvuta amsogelee Joshua, alikuwa amevaa mavazi machafu. Wakati unaenda mbele za Mungu, mavazi sio shida sana amba haya. Shida ni mavazi ya kiroho. Vazi la kiroho ni tabia, mwenendo. Na hili la kutokuelewa tutalifundisha wakati mwingine. Kutokuelewa kuhusu mavazi linatusumbua sana. Tunafika mahala tunasema kwamba siwezi kufanya huduma sina kanzu, siwezi kwenda kupiga pendo sina kanzu. Katika Biblia tukiingia, kuna nguo za huduma, nguo ambazo Mungu aliambia makuhani watengeneze. Tunaweza kuzitaja na tukakupa maandiko, na kila nguo ina maana katika Agano Jipya. Sasa katika ukuhani wa Lawi walikuwa na mavazi rasmi ambayo walikuwa wanavaa wakitaka kuingia kwenye huduma. Lakini ukuhani wa Yesu Kristo ni tofauti na ukuhani wa Kilawi. Ukuhani wa Yesu Kristo haujalishi mavazi yale ya makuhani wa Lawi. Ndio maana Yesu hakusema popote pale kwamba wavae mavazi. Lakini ni mambo ambayo yalikuja kutengenezwa na madhehebu yalipoinuka, yakaanza kutengeneza mavazi kwa watumishi wao. Unaona, hivyo unaingia kwa Katoliki unakuta kuna makasisi wana makanzu. Unaingia kwa Walutheri unakuta kuna makanzu. Ukiingia kwenye Anglican unakuta vivyo hivyo. Lakini sio kwamba yale makanzu ndio utakatifu. Ukiangalia katika maandiko ya kitabu cha Ufunuo sura 19 mstari wa 7, Mungu anasema nini pale? Anasema hivi kwa haraka haraka. Anasema hivi. Nimesema Ufunuo. Amesema harusi ya mwanakondoo imekuwa tayari. Anasema harusi ya mwanakondoo pale. Ni mstari wa 7. Na tufurahi tukashangilie, tukampe utukufu wake, kwa kuwa harusi ya mwanakondoo imekuja, na mkewe amejivika tayari, naye amepewa kuvikwa kitani nzuri ing'arayo safi. Kwa maana kitani nzuri hiyo ni nini? Malizia. Ni nini? Hiyo ndio kitani nzuri. Kwa hiyo kujisumbua kwenda dukani eti kwamba mimi nanunua nyeupe ya blue ni mambo ya kufanya kama fashion. Lakini mbele za Mungu anaangalia kitani mpya cha bibi harusi ambayo ni matendo yako. Sasa watumishi wa Mungu wengi wanatudanganya na vilemba, lakini wana mambo mabaya ndani yao. Na wakati anapoenda mbele za Mungu, Mungu anaona ubaya, anakataa kusikia maombi. Sasa tunazunguka tunaomba muda wa miaka, Mungu asikii. Sasa nchi inaendelea kuporomoka, watu wanaomba, Mungu na yeye anasema kwamba sisikii, na nchi inaendelea kuporomoka. Badilika, leta ubaya ulionao, tuchome, uende kwa Mungu kwa salama, ili nchi upone. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watumishi wengi ambao wameacha wake zao, lakini anavaa suti, huyu ni mtumishi. Mwingine ameacha mume wake, huyu akivaa kanzu ni mtumishi. Akiingia kwenye dhehebu hili, mchungaji akamwambia kwamba wewe umeachana na mmeo, nenda kwa mmeo na acha dhehebu lako, madhehebu ni mengi, la kwako tuna sadaka yangu siweki. Anakuja hapo, tunakukaribisha wewe njoo, na tena utakuwa kina mama. Hapa hakuna kitu. Lazima tuombe Mungu atupe akili. Kama wewe ni mtumishi ambaye unamkaribisha Mkristo anayetoka kwenye dhehebu hili na unamkaribisha hapa kama umempata Mkristo, hapa hakuna kitu. Kwa sababu katika ulimwengu wa roho nimefundishwa jinsi ya kulea kondoo. Lakini siku moja Bwana akaniambia usifurahie kulea Mkristo ambaye ametoka kwenye dhehebu la mwenzio. Kwa sababu kuna wale ambao wanaitwa wandering sheep, kondoo wa kuzurura. Kondoo wa kuzurura anafika kwenye hili zizi anabomoa. Anaingia kwenye zizi hili anabomoa.
Na kazi yao ni kuteka watumishi. Akitoka hapa kuingia hapa, yule mtumishi hakuwa hajui kuhubiri. Hapa naona kama wanahubiri vizuri. Kwanza hapa naona kama kuna upendo. Lakini wewe usidhani hivyo ndivyo atakaa. Baada ya miaka miwili atageuka. Na hapa napo anatoka kufika hapa, naona hapa kwanza kwamba hapa kuna marembo wanaimba vizuri. Usimkaribishe na kufurahia. Huo hao warembo anao waona atabebesha mimi. Kuna watu ambao wanazurura kwenye makundi ya Mungu, wanasema wao ni watakatifu. Wengine wanasema mimi Mungu alishaniambia nisiwe ninaingia kwenye kanisa la mtu yeyote, niwe nakaa nyumbani tu. Wewe unafikiria dhehebu ni nini? Dhehebu ni kundi la watu ambalo lina kiongozi anawafundisha itikadi. Ndio dhehebu. Kwa hiyo wewe na mkeo na watoto ni dhehebu. Sijui kama unanielewa. Unaweza kutoka kwenye madhehebu, lakini kukaa kwako nyumbani wewe na mkeo na watoto ni dhehebu, kwa sababu unafundisha itikadi pale. Sasa ndugu zangu, Mungu anachokitaka ni kwamba akili zetu zipanuke. Muonekano wetu uko unaonekanaje tunapoenda mbele za Mungu kuomba? Kuhani mkuu Joshua aliposogelea malaika, shetani akamjia. Na ndivyo inavyokuwa katika ulimwengu wa roho. Tunapoanza kuomba, shetani anasema mbele za Mungu, hawa unasema kweli ni watakatifu, lakini ulinitupa mimi kwa kosa moja tu. Ona sasa walivyo. Lakini Mungu na yeye anaonyesha kisogo, sisi ki maombi haya. Tunatakiwa tujipange vizuri. Na ndio maana tulianza kuonyesha maagano kwamba tunatakiwa tuangalie, wengi wetu tumeharibu kwenye maagano. Kuna ambao wameharibu kwenye maagano ya wito, kuna ambao wameharibu kwenye maagano ya mapatano na wake zao, aidha waume zao. Na hauwezi ukaenda mbele za Mungu uka-afford kama haukusimama kwenye maagano. Hauwezi. Hauwezi. Na hauwezi kulea watu ambao watakuwa viongozi. Hauwezi. Kama wewe umeanguka kwenye agano, hauwezi ukalea mtu atakuwa kiongozi. Kwanza mimi nimeona watu wengi ambao wana madhambi, akikuwekea mikono unachukua na wewe na ile sehemu ya dhambi yake. Sijui kama unanielewa. Sasa tujaribu kujipanga. Ndio maana unaona wakati ambapo Samuel amewekewa mkono na Eli, wakati Eli alikuwa na tatizo la watoto, Samuel na yeye watoto wake walikuwa na shida. Unaona? Kwa hiyo ni mambo ambayo akili inatakiwa iwe inaangalia na kuchuja. Sasa nilikuwa nazungumzia muonekano. La pili, mawazo. Vita vinaingia kwenye mawazo. Mawazo yetu kuwa pamoja. Kuna wakati unaanza kuomba, mawazo yanaanza kutembea huko na huko. Unachukua muda kwenye maombi, lakini mawazo hayaendi straight mbele za Bwana. Mawazo yanafikiria vitu vingine. Hiyo ni vita vya pili ambavyo unavipata ukiwa kwenye maombi. Na ndio maana ukiangalia katika maandiko ya kitabu cha Waefeso sura ya 6 utakuja kuona Paulo anazungumzia kuhusu kuvaa silaha zote za Mungu. Kwa hiyo unapokuwa mtakatifu unatakiwa kuvaa silaha za Mungu. Akatoka huko nikamuuliza Mungu amesemeje? Mungu ameniambia siku hizi hizi tu hapa atakufa kwa ajali. Lakini mpaka leo yupo anakula ugali. Sasa majuzi nikamuuliza Mungu hajajibu? Akasema inabidi niangalie, yawezekana kuna kitu katika ulimwengu wa roho ambacho hakiwezekani hapa. Kuna wakati mwingine tunajibiwa na mawazo yetu, Mungu hajajibu. Kwa hiyo kukiwa shida nyumbani, kaa na baba, kaa na mama, tutengeneze, twende pamoja. Maana hatuachani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatuachani. Mama mmoja Mwanza pale Tanzania, mmewe akamwambia anakufukuza rudi kwenu. Akasema haina shida. Mme akamwambia ingia ndani, chukua chochote unachotaka, weka kwenye gari, nenda. Mama akamwambia haina shida, na mimi leo naondoka naenda kwetu. Mwanza tulikuwa bado Tanzania. Mme alikuwa amekunywa zake pombe. Mama akamuita watu vijana wale wafanyakazi nyumbani, nisaidie kumkamata huyu baba, mumzoe muweke kwenye gari. Maana humu nyumbani kitu cha kwanza ambacho ninachopenda ni yeye, muweke kwenye gari. Wakamsaidia wale wafanyakazi, wakamnyanyua baba kwenye gari, akaendesha hadi nyumbani. Nimekuja kwetu na nimekuja na mume wangu.
Mme anamuuliza, hivi umenifanya nini? Akasema, wewe uliniambia nije kwetu nichukue kile ambacho ninachokipenda, na miongoni mwa vyote pale nyumbani ni wewe ndio unapenda, ndio nikaona niende kwetu, lakini nenda na wewe. Mume akasema kwamba naona kumbe wewe unanizidi akili, tangu leo naacha pombe, turudi nyumbani, sitokunywa tena pombe, silewi, nimeshagundua una akili nyingi kunizidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Walipofika nyumbani, mama akaenda kwa mchungaji. Mchungaji akasema, mimi nitatafuta zawadi ambayo nitampa mmeo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo migogoro ikifika wakati kumeingia shida, tukae tutengeneze, tuanze mwanzo, kwa sababu sisi ni wana wa Mungu. Yesu ambaye ni mume wa kanisa anaendelea kutusamehe mengi tu, anatusamehe. Kwa nini sisi tusameane sisi kwa sisi? Na Yesu ambaye ndiye mwana wa Mungu anatusamehe. Sasa sisi tunashindwa kusameheana. Kwa hiyo vita katika ulimwengu wa roho vinaingia kwenye maeneo haya, na unatakiwa kupambanua aina za sauti ya viumbe vya kiroho, kwa sababu wanaweza kukupa neno ambalo sio sahihi. Unaweza ukaomba kwenye maombi, unaambiwa kwamba huyu ndiye mume wako, uachane na yule, huyu ndiye mke wako, uachane na yule, na unaanza kutekeleza kwamba mimi nina neema ya pekee, nimepewa mke mwingine hapa, kwa hiyo mtu asiingilie neema yako. Wewe utakuwa na neema nyingine tofauti na ile ambayo Roho Mtakatifu ameandika kwenye kitabu hiki. Sio kweli, sio kweli. Jaribu kurudi. Ulifika mahali ukadanganywa na kiumbe katika ulimwengu wa roho. Sasa tunaposubiri sauti, tunaposubiri jibu la maombi, kuna vita pia. Danieli alipokuwa akiomba katika kitabu cha Danieli sura ya 10 mstari wa 11 hadi 15, malaika alimjia, alikuwa na maombi ya wiki 3. Malaika akamwambia kwamba tangu siku ulipoanza maombi tu nilitumwa, lakini nilipokuja njiani wakuu wa Umedi na Uajemi wakanizuia. Lakini Danieli aliendelea na maombi, na kule kuendelea kwake na maombi, Mungu akatuma Mikaeli. Mikaeli akaenda kufukuza wale malaika wa mataifa yale, ili yule Gabriel alete majibu kwa Danieli. Kuna wakati tunapoombea nchi, ile nchi ambayo ina uadui na sisi ina mapepo zake. Wale mapepo wanaweza wakazuia majibu yetu kutoka kwa Bwana. Na kama sisi hatujui, tunasema kwamba kwa vile sijibiwi nitakaa. Sasa ukikaa, maombi yako yanakuwa maombi kiporo. Maombi kiporo ni maombi ambayo hayakufikia shabaha, yanakuwa kiporo. Kwa hiyo unatakiwa wewe uanze kuomba kwa bidii, kusukuma yale maombi yaende kwa Bwana na upate kujibiwa, na wale maadui ambao wameweka breki wafukuzwe. Itatokana na maombi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kipengele cha mwisho hatutakifundisha kwa sababu ya wakati, ambacho kinasema namna gani utajua kwamba umejibiwa. Wakati umeenda sana. Wana wa Mungu mnanikubalia? Wana wa Mungu mnanikubalia hili? Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wameona kwamba tumalizie? Maana muda naona unaenda sana. Basi kwa ruhusa ambayo mmenipa nimalizie, lakini naogopa sana muda. Nasema asante kunikubalia. Tumalizie kipengele cha mwisho ambacho kinazungumzia utajueje kwamba umejibiwa maombi. Unapoomba Mungu hitaji lako na kuna majibu ambayo umejibiwa, hata kama majibu hayajafika kwako, hayajakufikia, Roho Mtakatifu huachia alama za wewe kuweza kutambua ya kwamba maombi yako yamefika kwenye kiti cha rehema. Unapoomba unaanza kwa sauti ndogo. Unapoendelea, Roho Mtakatifu anapokuja kufanya ushirika na wewe katika maombi yale kwenye ulimwengu wa roho, anakuwezesha, una ile furaha ya ndani ya kuona uwepo wa Roho Mtakatifu inakufanya unaanza kusikia sauti inaanza kupanda, na wewe haukuazimia kupandisha sauti. Ulikuwa umeanza taratibu, Bwana ninakuomba unisaidie, unisaidie, nina tatizo hili. Sasa unaendelea, Bwana ninakuomba. Umekutana na nguvu za kimungu. Sasa hapo usijaze haraka, anza kumwambia Bwana asante, asante. Sasa kuna wakati utaona furaha sasa inakujia nyingi mpaka machozi yanaanza kudondoka. Ile furaha inaashiria alama ya kwamba maombi yamefika kwenye kiti cha rehema.
Ukiangalia katika kitabu cha Wakolosai sura ya 3 mstari wa 15, maandiko yanakuambia kwamba Bwana ametuita na kutuachia kifungo cha amani. Tunapofanya maagano, tunapokuwa na ushirika, kile kifungo cha amani kinatusaidia kujua kwamba hiki kitu Mungu amekubali. Hili jambo Mungu amelikubali. Hilo ni la kwanza kabisa. Hilo ni la kwanza kabisa. La pili, Roho Mtakatifu anaanza kuongea na dhamiri zako. Anaanza kuongea na dhamiri zako kukupa uhakika ya kwamba umekubaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Anaanza kuongea na dhamiri zako kukupa uhakika ya kwamba umekubaliwa kile ambacho ulikuwa unaomba. Kwa hiyo ni mambo ya kuzingatia sana kujua. Wakati mwingine kulingana na kitabu cha Zaburi sura ya 40 mstari wa kwanza hadi wa 3, Roho Mtakatifu anaachia wimbo. Kuna nyimbo aina nyingi. Kuna tenzi za rohoni, kuna wimbo wa rohoni. Tenzi za rohoni ni wimbo ambao unausikia moyoni, unaimbwa na ulishawahi kuimbwa eneo. Wakati ambapo unaomba kuna kawimbo unasikia moyoni kamekuja, lakini ni wimbo ambao watu wanaozoea kuimba hata maeneo mengine. Hiyo ni tenzi ya rohoni. Lakini pia kuna wimbo ambao unaitwa wimbo wa rohoni. Wimbo wa rohoni ni wimbo mpya ambao Roho Mtakatifu analeta kwa furaha ndani yako wakati unapoomba, kukupa alama ama ashirio ya kwamba maombi yako yamefika kwenye kiti cha rehema na kukubaliwa. Na huo wimbo unaweza ukauimba, una furaha, una furaha sana. Na mtu anakuja nyumbani kwako unampa vitu vingi kwa furaha. Furaha ilikuwa, unaweza kujiuliza maswali, kwa nini nilikuwa na furaha sana asubuhi ile? Naimba, napana vitu. Ni ashirio la kukubaliwa kwenye enzi. Tuko pamoja? Sasa kwa hiyo kuna nyimbo za malaika, sizungumzie hizo. Nazungumzia zile ambazo Roho Mtakatifu anaachia kwenye roho yetu wakati ambapo maombi yetu yamekubaliwa. Ndio nayozungumzia. Kwa sababu kuna wakati ambapo unaomba katika ulimwengu wa roho, unapoingia kwenye mawingu ya neema, wakati ambapo unaanza wewe kukutana na malaika, malaika wana lugha zao, na katika zile lugha za malaika wana lugha nyingi. Wana lugha ambazo zinakuja kwenye wimbo, wana lugha zenyewe zinakuja kwenye kicheko na mambo kadha wa kadha. Sasa sisemi hayo, nazungumzia kile ambacho Roho anafanya ndani yako wakati ambapo umejibiwa maombi yako, lakini jibu haijakufikia wewe. Inakuwa ni alama kwako kujua kwamba maombi yamejibiwa. Kwa hiyo hapa nilikuwa ninaonyesha utajuaje ya kwamba umejibiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumalizie kwa andiko lile tulisoma mara ya mwisho katika kitabu kile cha Yakobo. Anasema hivi katika sura ile ya 5. Sura ya 5 Yakobo. Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinye, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Akaomba tena, mbingu zikatoa mvua, nayo nchi ikazaa matunda yake. Kwa hiyo maombi ya kusababisha nchi ipone, sisi tunahusika nayo. Nchi inapoharibika, wenye elimu wanaposhindwa, ni sisi ambao ndio tunatazamiwa tuweze kuponya nchi kwa kuileta mbele za Mungu. Na tukitubaa kwa sababu eti wenye elimu wameshindwa tukae, basi nchi itaporomoka, nchi itaenda. Lakini tukizama, tukikaa, tukishirikiana na kufunga fikra zetu kuomba Mungu, Mungu atakubali na ataponya nchi. Ndivyo ambavyo amesema katika maandiko, katika Mambo ya Nyakati wa Pili 7:14 amesema kwamba kama watu walioitwa kwa jina langu watakaponiita, watakapojinyenyekeza, wakiomba na kutafuta uso, nitasikia na nitakuja kuponya nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka niombe. Tusimame tuombe Mungu. Kwa sehemu zote ambazo tumejifunza tulipoanza somo tukamalizia sasa, wewe nenda mbele za Mungu kipengele kile ambacho umeelewa. Mwambie Mungu kwamba akupanue zaidi na akuwezeshe kuwa shujaa ambaye utasimama kuanza leo kuombea nchi yako, kwa sababu nchi yako iko hatarini.
Nchi yako iko hatarini. Usipoomba nchi inaenda. Wakati ambapo wenye elimu, watawala, wenye fedha wameshindwa, Mungu anaangalia watakatifu watafanya nini. Baba wachunga sana sisi kundi lako na watusaidia jaribuni, na siku zote unatuombea, watushindia vita kali huko, na siku zote unatuombea, watushindia vita kali huko. Mwombezi wetu wewe Yesu Kristo, kwa ajili yetu mbele yake Baba, wachunga sana sisi kundi lako na watusaidia jaribuni, na siku zote unatuombea, watushindia vita kali huko, na siku zote unatuombea,
Ulivyokwenda utakavyorudi, niombe nikakeshe kwa imani.
Baba Mungu uishiye milele, wewe uliye kimbilio letu, Mungu uliyeumba nchi, uliumba nchi ukaweka ni makao ya wanadamu, ukatupa nasi eneo letu la kukaa na kuishi.
Haleluya. Wewe uko Mungu.
Ulijua makusudi ya kutuweka kwenye ardhi hii, lakini ardhi hii kwa leo ina migogoro, ina shida kubwa, lakini kwa leo umetufundisha jinsi ya kuweza kuiokoa na kuikomboa nchi hii. Ee Bwana, kupitia hili ambalo umetufundisha, tupe akili, tupe uelewa, tupe uwezo wa kujua mapenzi yako. Mungu Baba uliye hai, sema na roho zetu mahala ambapo unakuta kuna ugumu mioyoni mwetu. Wewe mwenyewe ambaye Roho wako Mtakatifu ni mafuta, achia mafuta ya Roho yaweze kumiminika kwenye mioyo iliyo migumu. Hiyo mioyo ambayo ni migumu, Bwana, irekebike. Rekebisha mioyo yetu, maana unasema kwamba wengi wetu wana mioyo migumu, hawaelewi. Mungu Baba, hii mioyo unaijua wewe na asili yake, ninaiweka mikononi mwako. Ee Mungu uliye hai, Ondoa ujinga, ondoa upumbavu uliomo kwenye hii mioyo, ondoa ulemavu uliomo. Roho Mtakatifu atende kazi, watu wapone, wakuelekee na waweze kufaidika, wafaidike maisha ya wokovu ndani duniani. Mtakatifu, Mtakatifu Mungu ishiye milele, nimeleta roho hizi mikononi mwako. Umenionyesha kwamba zipo roho nyingi ambazo zina ulemavu, nyingi zina ugumu. Mungu, ninakusihi sana kwa jina la Yesu, wewe ndiye ambaye una uwezo wa kubadilisha hii mioyo. Uibadilishe, uibadilishe kwa kipindi kigumu hiki, watu waweze kuona, wapate jicho la kuona makusudi yako ni yapi, hatari iliyopo ni ipi. Sema na roho zetu wakati wote tunapoishi, neno lako liweze kutenda kazi katika akili zetu, litufundishe jinsi ya kukuelekea wewe. Asante Bwana, na acha roho hizi mikononi mwako, uzifundishe zaidi, na Roho atende kazi ndani yao. Ni kwa Yesu Kristo twaomba tukishukuru, amen.
Asante mwalimu, Mungu akubariki.